Tumia vifaa vya upako. Hivyo vifaa mimi sivipendi, watu wa Mungu. Na hapa nataka nifafanue ili unielewe. Mungu anaweza akamtumia Mama Mbilinyi au Mama Luchemba. Hebu Mama Luchemba njoo. Changamka sasa, au umejisahau? Mungu anaweza akamtumia huyu mtu leo akahubiri neno, watu wakapona, si ndio? Na walipopona labda alikuwa anaombea pepo, akachukua labda maji akamwagia huyo mtu. Ni ufunuo ameupata saa hiyo, si ndio? Ule ufunuo alioupata saa hiyo haimaanishi ugeuze kuwa fundisho. Si mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri watu wa Mungu? Unaweza ukawa unaombea mtu ukapata ufunuo wa kumshika hivi. Haimaanishi wote utakaowaombea na wake za watu uwashike. Mwingine anakuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Unamtekenya mke wa mtu anaanza kucheka. Hata tunapoombea tuwe na mipaka. Mungu akubariki, rudi kaka. Hata tunapoombea tuwe na mipaka. Anamshika mtu mwisho hapo aanguke kuepusha mambo mengi. Mnakamata kaona pepo, moto, moto, moto wa wapi? Niliadvance muda fulani kasema sitaombea tena namshika mtu kichwani wala namshika wapi, kwa sababu kipindi hicho tulikuwa tukienda chuoni, nikiwaombea watu nikishika hivi pepo zinalipuka. Tulikuwa Itobo, huyu anakumbuka, wakasema kale keupe kale kanawaombea, kana mapepo, kanawawekea watu mapepo, kakiwashika wanaanguka. Niliposikia moyo wangu ukauma, nikasema kuanzia leo Mungu siombei mtu kwa kumwekea mkono, ni kwa jina la Yesu kwenda, kwa jina la Yesu toka, nenda. Na hata nikikushika sikushike baba, nakushika hivi. Kuna tofauti kati ya kuweka mkono juu ya wagonjwa na kubandika. Kuna watu wanabandika. Uombeaji gani huo? Yesu alitupa mamlaka ya kuponya wagonjwa kupitia jina lake. Mwingine anambana mishipa. Mtu mpaka anaona kizunguzungu. Tukawa na muombeaji wa hivyo, sitamtaja. Baba Luchemba anakumbuka. Tulienda kwenye mwaka mpya mmoja, mchungaji akamshika binti mmoja, alikuwa amevaa wigi. Sasa mle ndani hajasukamo. Yaani dada tumekaribishwa sisi, mimi kipindi hicho ni mwimbaji. Tumeenda pale, tumeabudisha, wingu la Mungu limeshuka. Yeye ndo anaitikia. Na mimi timu yangu ndio nimegomaga watu kuangusha mapepo. Cha kushangaza yule mchungaji akasema, haya na nyie wachungaji ambao mmeimba, njoni niwaombee. Tukaenda, mimi akaniwekea mkono. Aliponibandika mkono tu nikajua huyu ana tabia mbaya, nikaweka kigingi. Akisukuma ninasukuma. Hakuna mtu kwangu, wewe uliangusha kijinga hivi. Unamshika hivi anamfanya hivi, anakupeleka mpaka mtafikishana kule. Mambo gani hayo kuombeana? Nguvu za Mungu hazizuiliwi na umbali. Unaweza ukiongea ukiwa hapa, pepo akasikia mamlaka iliyoko ndani yako. Nikaona tutasukumwaga tuonekane na mapepo na kuweka.